Oh, Jesus, you love me too much.
Prophesy.
You see? So, nilichokiandika, what I wrote on that paper.
Okay.
Yes, I saw an arrow.
Oh yes.
Okay? That's what I wrote. This arrow is meant to destroy your life.
Oh yes.
And I prayed and I saw an angel destroying that arrow.
I receive, I receive. I receive.
And I wrote on that paper, you are supposed to do this and this, that.
Oh yes.
There is a condition I wrote on that paper.
Okay, thank you.
That you are supposed to fulfill. After that condition, your life will change.
Oh yes, I receive.
I didn't write any name
Oh, I receive.
on that paper. I did not write any name of a person apart from the name you wrote there, your own name.
Oh yes.
I didn't write any location, but that does not mean I don't know anything about you. I can tell you. Nimeandika vile kutarget source ya tatizo, sio kwamba sijui mambo mengine. Kwa mfano nikikuangalia hivi, ungetaka nijaze ile karatasi, ningekwambia kwenye maisha yako naona miezi yako mizuri ni miwili, ni November na February.
Woo! Oh yes. Oh, thank you.
Why?
February nilipata watoto wangu wawili, nilizaa wote February, Novemba ni mwezi nilizozaliwa.
Hey! Hey, hey! Prophesy.
So nataka niwatolee mentality kwamba ameniandikia kwamba mtumishi amesema naona anakimbizwa na mnyama mzito na Mungu ameua huyo mnyama, ndio nini? Nitaka mimi niandikie naolewa na nani? Acha kukimbia mbele.
Oh, yes.
Haya ndio ya msingi haya.
Oh, yes.
Ninaweza kukuandikia hayo yote yasikusaidie. For example you, February umezaa watoto wako lini?
Watoto wangu wote wawili mwezi wa February, ndio.
February.
Ndio.
Jovia.
Ndio.
Jovia. Una mtoto anaitwa Jovian. Una mwingine anaitwa Jesse. Jesse. Umewazaa February. Wewe umezaliwa November. Can I prophesy?
Prophesy.
Piga kelele. You know, Chief, you know.
You know, Chief, you know.
I know.
Just to make the devil jealous.
The fact I'm quiet, don't think I don't know nothing me. Piga kelele, sema you. Na mimi nasema me. Wewe.
Yes, Chief.
Kwa nini ulimkumbatia huyo 2016? Ulikuwa unafanya nini?
Allah.
Yes. Ndio tulifanya engagement, Chief.
Mlifanya engagement 2016.
Ndio mwisho.
Aha.
Prophesy, Chief Apostle.
Ilikuwa mwezi gani ndio mlifanya engagement?
Mwezi wa 12, ndio.
2016. You see.
You know, Chief. You know, Chief.
Wewe ni mume wake, right?
Ndio mwisho.
Kwa nini nakuona uko katikati ya watu wanaoabudu, alafu kali katikati na umeamua kukaa katikati kwenye center?
Ndio.
Una vision ya kuanzisha nini?
Ndio. Center.
Center.
Ndio.
No, ngoja nikwambie ambavyo unataka uite. Unataka uite National Worship Center.
Sahihi kabisa.
Yeah!
Prophesy.
Chief mwenyewe.
Oh, yes.
You see, hata yeye amesahau. But mimi najua ana mpango tena chumbani na mke wake. Waanzishe ministry inaitwa National Worship Center. It's true.
Kweli kabisa.
Huh?
Ni kweli.
The fact we don't know the fact that you know.
You.
Yes. Yes, Chief.
Mko wanawake wangapi kwenu?
Tupo watoto watano.
Wanawake wangapi?
Wanawake watatu, wanaume wawili. Mamangu yupo pale.
Mwite.
Mama!
So haya ninayowaambia sijaandika pale. Ya nini? So nawatia moyo wale watu walioandikia unabii. Sio kwamba sijui, haya niliyoandika ndio ya muhimu. Naongea na nani?
Oh, yes.
We mama, wewe ni mwanao.
Ni mwanangu wa tatu, Messi.
Anaitwa nani? Na ana jambo. Ona.
Hey, hey.
Testimony!
Like mother, like daughter. Prophesy.
Ana jambo. Ni nani yako?
Hajambo. Mtoto wangu wa kwanza.
Munubi.
Mume wake.
Somebody said, yeah! Sasa hawa watu walitaka hadi haya niandike kwenye karatasi ndio wanaona najua kutabiri. No, I don't do that. Mimi nilikuandikia shida. Kwa mfano yeye nimemwandikia mkuki unakofuata. Sijaandika haya. Ya nini?
Moyo wale nioandikia unabii. Sasa tutakapokutana baada ya ibada ndo nitawaambia mambo kama haya sasa. Mnubi ni mume wake.
Yaani mume wake shemeji yangu ndio.
Mume wake. Ah?
Mme wa Ana.
Okay, nikiwaangalia hivi mna ukaribu na polisi, askari.
Ndiyo, mme wangu alikuwa polisi.
Alikuwa polisi.
Ndiyo.
Prophesy, Chief.
Mama, unamkumbuka Margaret?
Ndio yule aliyozaa na baba,
Aliyezaa.
Eh?
mamangu wa kambo.
Kwani hujui? Baba yako aliendaga siku moja panaitwa Mreba. Alikwenda Mreba akapigiwa simu za zamani za kwenye meza. Kwarara, alikuwa anampigia ni Margaret kama uko hujui. Akaenda kaza naye.
Ndiyo, amezaa naye watoto watatu.
Sasa
Prophesy, Chief.
angalia hayo. So wao walitaka niandike kwenye karatasi Margaret. Yeah, what? Ila kwenye karatasi mimi nimeandika one thing. Kwenye karatasi nikamwambia nimeona mkuki. So nikishadhibiti huu mkuki, haya yote yanakuwa solved.
Oh, yes.
Kokote uliko, kokote uliko.
Oh, yes.
Oh yes.
Inua mkono kokote uliko, inua mkono kokote uliko. Na kamata chanzo cha tatizo. Ah, hapa room naitikia vizuri sana.
Oh, yes.
Chanzo cha tatizo.
Oh yes.
Oh, yes.
Kama ni mnyama kwenye ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Kama ni ndege mbaya kwenye ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Kama ni bundi kwenye ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Kama ni roho kuvujisha kwenye ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Chanzo cha tatizo lako kiwe solved katika siku ya leo.
Oh yes. Hard say.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hard say.
Sema amen.
Amen.
Ket. Ket. Wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Mercy.
Huyu.
Frank Tawale.
Frank nani? Tawale.
Ndio.
No, no. Wewe unaitwa Frank Tawale. Kuna jina lingine unalificha, Xavier.
Ni kweli kabisa. Ni jina la baba.
Prophesy, Chief.
You see? Dangerous. Na hasa nikiwa hapa room more dangerous.
Oh yes.
Toa koti. Nataka kuanza kuombea. Sijui nguvu zimetoka. Na njoo. Wewe ndio nikuombee kifua.
Ndiyo.
Be free. Come, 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 come. Watu gani walikuja na huyu? Amewatetea. Coming soon. Ah, ndio hii nilikuwa natabiri. Una vision ya kuanzisha nini?
Ndio. Center.
Center.
Ndio.
No, ngoja nikwambie ambavyo unataka uite. Unataka uite National Worship Center. Nimepatia?
Prophesy, Chief.
Nimesema nimeona National Worship Center. Hii hapa. Bila kujua na t-shirt.
Prophesy, Chief.
Jesus.
That's my boss.
Let me bless you, let me bless you, let me bless you, let me bless you, let me bless you. May God bless you. Be blessed. Come here. Bless. Mzee wa mji kwa. You bless. Go. Hey!